Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ali Shabani Kamwe anataja viingilio na utaratibu utakavyokuwa.
VIP A itakuwa ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000. Na mzunguko hapa ndiko sababu ambako ndugu yangu Idrisa alikuwa anauliza. Tumezoea kwenye hamasa za Young Africans kwenye mechi za kimataifa tunakuwa tuna siku za wachezaji. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Ibrahim Bacca. Lakini kwa kipekee kabisa kwa kutambua mchango mkubwa ambao fadhili na mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed ambao ameuonyesha. Unajua anafanya makubwa kwenye klabu yetu, lakini specific kwenye mchezo huu ametuambia amekwenda kununua tiketi zote za mzunguko, zote tiketi 45,000 za mzunguko zote Ghalib Said Mohamed amezinunua kwa fedha yake mfukoni, akiwaomba mashabiki wanachama wa Young Africans waje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yao. Sasa mtu huyu ametoa fedha hizi zote, kwa nini sisi tusimuheshimishe? Nikafunga safari mpaka Avic Town, nikaenda kuzungumza na wachezaji, nikawaambia mechi za kimataifa ni za kwenu. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Baka, ila Ghalib Said Mohamed mechi hii amenunua viti vyote vya mzunguko vyote, katoa fedha yake, kalipa kwa N-card, wana Yanga waende Benjamin Mkapa. Kuna haja tena ya kuendelea na nyie au tumpe mzee? Wakasema kwa sauti moja, hii bwana iwe siku ya mzee. Sisi kama ambavyo ametuletea mashabiki Benjamin Mkapa, na sisi tutakwenda kuienzi siku yake kwa kupambana kuhakikisha Young Africans inapata matokeo mazuri. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, Jumatano ni GSM Day.
Sawa, nadhani Chid Benz atakuwepo hapo, anataka ndo atumbuize.
Wallahi wa billahi, katika msanii ambaye nitapambana aperform siku ya Jumatano ni Chid Benz. Dar es Salaam lazima stand up. Lazima Jumatano Dar es Salaam isimame. Chid Benz atakuwa pale Benjamin Mkapa kutugia burudani.
Yanga wanataka kwenda robo finali. Hivi inawezekana kweli pale?
Kina Pacome hao, kina Maxi hao, kina Aucho hao, kina Jobu, kina Mwamnyeto, kina Baka, hawa watu hao. Hawa watu wanashukaje kwenye robo finali? Na players tumewambia, you guys you have a lot of experience kwenu hapo. Mmecheza mashindano makubwa, mmecheza mechi kubwa. Yes, kama club target yetu ni kucheza hatua ya makundi, tumeshatufikisha. Lakini nyie mkijitazama nyie kwa quality yenu, nyie hamuoni mcheza robo finali.
Sawa, target ni robo finali dan.
Ali Shaban Kamwe amesema kwamba malengo ya klabu ilikuwa group stage, yani malengo ya klabu ilikuwa ni group stage, sio robo finali, ambapo tayari kama klabu imeshatimiza malengo ya klabu, lakini kwa quality ya wachezaji walionao, performance ya wachezaji ambao jinsi ambavyo wanavyoionyesha hata wao wenyewe, ndio maana.
Ambao tayari.
Kwa hiyo sasa hivi hii lengo sio la Yanga, ni bali ni lengo la wachezaji husika kulingana na ubora ambao walionao, kwamba wao kama wao kulingana na performance ambayo wanaonyesha, ubora walionao, je, hawaoni sababu sasa ya kwenda katikati wa robo finali? Kwa hiyo maana yake hapa wataingia wapambanaji wakiamini kwamba malengo ya klabu cha kwanza ilikuwa ni group stage. Kwa hiyo sasa hivi limezaa lengo jingine, lakini nje ya klabu kwa wachezaji husika sasa, kulingana na nini? Kutengeneza profile ya kwao. Lakini Yanga kwenda katika hatua ya robo finali inawezekana. Kwa sababu gani? Ana mechi mbili za nyumbani. Mechi ya kwanza ni siku tarehe 20, tarehe 20 Jumatano, ambapo atacheza na Medeama. Kama akipata ushindi, maana yake Yanga moja kwa moja atakwea katika nafasi ya pili akiwa nyuma ya vinara ambao wana pointi ngapi? Ambao wana pointi 5. Halafu wakati huo huo anasubiria matokeo baina ya Al Ahly. Kwa hiyo Yanga kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda katika hatua ya robo finali inategemea matokeo baina ya Yanga mechi zake mbili za nyumbani apate matokeo. Alafu pia wakati huo huo inategemea matokeo baina ya Belouizdad na klabu ya Al Ahly. Belouizdad akapoteza mbele ya Ahly, maana yake Yanga atakuwa na mazingira mazuri ya yeye kwenda kutimiza malengo yake ya kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini robo finali maana yake ni lazima piga wagaragaza katika mechi hizi mbili ya nyumbani zote hizi, Medeama na Belouizdad, Yanga apate matokeo ili kwenda katika hatua ya robo finali lazima apate matokeo. Alafu wakati huo matokeo mengine ya Ahly na Belouizdad, either Belouizdad atoke draw.